Kufuatia ongezeko la vifo katika kaunti ya Isiolo, aliyekuwa naibu gavana wa Isiolo Daktari Abdi Isa aka Kushoto hii leo amejitokeza na kukashifu mauaji ambayo yamekuwa yakishuhudiwa katika kaunti hii ya Isiolo. Akiongea na Headmaster Networks, Kushoto amesema kuwa kudorora kwa usalama kumetokana na utepetevu wa idara ya usalama.
Nasikitika sana, kila siku tunapata habari ya kwamba hali ya usalama wa mji wetu wa Isiolo unadhororeka kila wakati. Leo asubuhi nasikia kwamba mfugaji moja pale Gotu amepigwa risasi, mbuzi zake 400 imehama. Juzi tulisikia mama wetu ambao ni mfanya biashara wa Isiolo katikati ya mji wa Isiolo, mchana peupe amepigwa risasi 6. Mbeleni Secretary General wa Somali Bwana Idle alipigwa risasi mbele ya msikiti. Mbele ya hayo kulikuwako na ule kijana ambaye asubuhi katika pale shamba ya prison aliuawa kinyama. Kulikuwa na vijana ambao ni bloggers, hao na waliuawa. Mpaka leo hakuna uchunguzi ambayo imefanyika na wale wanahusika wakashikwa. Inaonekana ya kwamba washikadau ya usalama wameshindwa kuchunguza na kusimamisha hii msukosuko ambao imeambatana na watu wetu wa Isiolo.
Kutokana na utepetevu huo, Kushoto ametoa wito kwa Rais William Ruto kuingilia kati na kuhakikisha Isiolo inarudi katika hali yake ya kawaida ya hapo awali.
Kama leaders ama kama leader wa Isiolo, mimi leo na huzuni sana. Miaka 5 ambayo tuliyopita ambao tulikuwa kwa usukani, hizi mambo zilikuwa zinachunguzwa na mara moja zinasimamishwa, na hatukuwa na shida ambayo imeambatana na Isiolo leo. Kwa hivyo inaonekana ya kwamba washika dau wa usalama wamezembea, wamelalia kazi. Leo kama walikuwa wanafanya kazi, hizi vitu ingelikuwa imesimamishwa. Hatuwezi kupata watu ambao wanakuja mchana peupe na bunduki, alafu wanahangaisha, wananyanyasa na wanaua wananchi wa Isiolo. Kwa hivyo leo natoa wito directly kwa rafiki yangu Rais wa Kenya Mheshimiwa Ruto, leo achukulie hizi mambo ambayo inatendeka Isiolo kwa mkono wake na aweze kusimamisha. Maanake watu wa Isiolo wamekutana na waziri, wamekutana na washikadau, wamekaa komiti, wamefanya mambo ya komiti kukaa ya security, lakini inaonekana haina mazao imetoa mpaka sasa. Kwa hivyo sasa lazima tuongee, tupeleke malalamishi yetu kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Amesema kuwa kuna wanasiasa ambao wanatumia vijana kuhangaisha wakazi wa kaunti hii, akitaka serikali kuwachukulia hatua za kisheria.
Isiolo imekuwa inajaa sasa magoons ambao wanatembea, wanatisha wananchi, na wanaonekana kuna wanasiasa ambao ndio wana fund na ndio wanahabari ya hawa upotevu wa usalama katika mji wa Isiolo. Hakuna mtu yoyote ambayo katika constitution ya Kenya Ambaye yuko juu ya sheria ambayo iliwekwa. Kwa hivyo tunaonekana ya kwamba kuna watu ambao katika usukani wa Isiolo ambao wako juu ya sheria ambayo haiwezi kuwakamata. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba hiyo itakwisha. Kama serikali haiwezi kuchukua mkondo wa kukamata hawa ambao wanahusika na hii ulaghai na uuaji, wananchi watakuwa hawawezi kuamini tena ila kuchukua sheria kwa mkono yao.